George, ukiangalia wewe ni kocha lakini pia umesoma kabumbu, unalelewa vizuri. Juma Ramadhani Mgunda amepewa kikosi mwanzo mwa msimu baada ya Zoran Maki kuondoka, akaenda nacho, hivi sasa amemwachia Robertinho. Kwa kuangalia performance ya Simba toka Juma Ramadhani Mgunda amepewa kikosi, nataka tuanzie hapa. Unaweza kumpa max ngapi kama mwalimu, lakini pia nini ambacho amemwachia kocha Robertinho?
Wewe kama ninatoa rate ya 10 chini ya 10, Mgunda naweza ngampa 8 chini ya 10. Fanya vibaya group stage ya Champions League, Simba bado wako kwenye Azam Sports Federation, kwenye ligi tofauti ya alama dhidi ya kinara sio kwamba ni alama 20 au 30, ni alama chache, bado kuna kwenye nafasi ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo unampa 8, yani 8 chini ya 10. Na Simba nafikiri chini ya Simba mpaka saa hizi katika ligi yetu ndio amefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote.
Ndio.
Na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, pia wameruhusu magoli machache kuliko timu nyingine yoyote, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kitu gani tena ambacho namdai, tutaweza ukamdai Mgunda? Chini yake yeye amemributi tena John Bocco 9 goals, magoli 10 kwa Moses, assist za kutosha kwa Chama. What else? Yani clean sheet hizo ambazo anazo Aishi Manula, fullbacks wake wanachangia magoli.
Ndio.
Shomari nafikiri ana magoli 2 na assist 3 kama sikosei. Shabalala na assist 5. Yani wapo wachezaji, utofauti tu ni kwamba kuna mmoja tu amezidiwa. Yani utofauti wa Juma Mgunda katika ukisema takwimu nyingi, takwimu nyingi unaweka tiki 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 tiki. Takwimu ambayo utaweka mkasi ziko mbili tu, ya alama kazidiwa na Yanga, lakini pia kushinda big game kafungwa na Azam, sare na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alitamani katika big game moja hapo pia aibuke, yes. Lakini takwimu zingine zote ndio maana nimeshindwa kumpa 10 chini ya 10, nimempa 8 chini ya 10 kwa sababu kuna baadhi ya takwimu utaweka pale mkasi mwekundu, lakini nyingi ni tiki ya kijani.
Bana Musa Phiri, mwokozi wa klabu ya Simba ambaye amekuja kuonesha kitu ndani ya msimu huu, anarejea ndani ya kikosi. Peter Banda naye pia ameanza mazoezi. Ukiwatazama wachezaji hao bado ni wadogo, lakini pia wanaonyesha uwezo mkubwa. Pengine kuelekea michuano ya Azam Sports Federation, ligi ya NBC pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, tunategemea wapi? Phiri alipigiwa simu bana, wewe sisi huko tunaendelea, wewe umestaki hapo. Tunamuona Phiri akirejea kwenye score sheet.
Atafunga ni kwa sababu Simba wanatengeneza nafasi za kutosha. Na uzuri kwa Moses ni kwamba kuna magoli, yani anafunga aina tofauti ya magoli. Yale magoli ambayo anapikiwa zaidi anawekewa kwenye sahani hiyo malizia, na kuna mengine unaona yeye mwenyewe ni kama anajitafutia jinsi gani, unakuta labda anapata mpira, ana drop huko bega la kulia, anapita kushoto, anatandika na mguu wa kushoto nje ya penalty box.
Ndio.
Yani kuna magoli mengine unasema Yesu utampa mtu assist, yani ni kama tu kamwekea hivi chukua, afu yeye anaenda anafunga. Kwa hiyo kuna mengine anasema anajitengenezea mwenyewe, mengine unakuta ndo anapikiwa kabisa, anawekewa kwenye sahani, kula hiyo ya kwako. Kwa hiyo nafikiri atafunga tu, ni kwa sababu mechi nyingi sana Simba anazocheza hapa nchini Tanzania, labda utoe mechi ya Yanga na Azam ambazo ndo wanaweza kawa wanagawana kwenye kushambuliana, lakini mechi nyingi Simba watacheza na timu ambazo wenyewe watakuwa wanazishambulia muda mrefu.
Ndio.
Kwa akitengenezewa nafasi, Moses ni finisher mzuri, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, kichwa, ndani ya penalty box, nje ya penalty box, you name it, anaweza akafunga aina tofauti ya magoli.
Bana, kitu cha kumalizia George, tumezungumza mengi sana kuhusiana na performance ya Simba, lakini pia kitu ambacho nahitaji tuzungumze, John Raphael Bocco, nini ambacho anajitofautisha na wachezaji wengine, na wachezaji wengine wa Kitanzania wana kipi cha kujifunza kutoka kwa John Raphael Bocco, mchezaji ambaye haimbwi sana lakini ngoma yake ikipigwa lazima muweze kucheza?
Alichokuwa nacho John Bocco kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana kwa wachezaji wengine ni kwamba ni kitu ambacho hakitokani kwenye uwanja wa mazoezi, hakitokani na coaching mentality. You either have it or you don't.
Ndio.
Basi full stop. Yani hakuna kocha atakufundisha uwe na uimara wa kiakili, hakuna, ni wewe mwenyewe tu.
Ndio.
Alichokipitia John Bocco msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu huu, angekuwa mchezaji mwingine finish, umekwisha.
Angepotea.
Lakini anaamini uwezo wake, Lazima atakuwa anasikiza watu watasema, guys, magoli niliyofunga Azam nikiwa Azam, niliyofunga nikiwa Simba, haiwezekani tu ghafla nikawa nimesahau kufunga. Nitafunga. Yeye mwenyewe anakaa naamini, mimi nitafunga tu, nitafunga tu, nyie tulieni tu, nitafunga tu. Kwa hiyo alichokuwa nacho kwanza ile self belief, kuamini uwezo wake yeye kwamba mimi naweza kufunga, lakini pia ukomavu.
Ndio.
Kufanya hivyo katika timu ambayo yenye demand na pressure. Hizi timu mbili zinajulikana, Simba na Yanga. Pressure yake na demand kutoka kwa mashabiki ni kubwa mno. Unaweza ukafunga mechi 10 mfululizo, mechi ya 11 ukakosa goli mbili za wazi, utajuta.
Ndio. Na mechi ikaisha negative.
Utajuta. Umefunga magoli mechi 10 mfululizo, mechi ya 11 ukakosa nafasi mbili za wazi, utajuta.
Ndio.
Yaani utasemwa mpaka ukome. Kwa demand yake ni kubwa. Kumwona mtu anahimili hizo demand na bado anaperform katika level ya juu, haihusiani yoyote na Matola na Mgunda na Zorani Maki na nani, ni yeye mwenyewe John Bocco kwenye ubongo wake, ukomavu wa kiakili.
Ndio.
You don't coach. Na makocha wengi huwa tunatamani, mimi ukiniambia nichague wachezaji wengi wenye ukomavu wa kiakili au wachezaji wenye skills sana, nitataka wengi wenye ukomavu wa kiakili, uimara ule wa kiakili, kwa sababu katika timu kubwa unahitaji wale ambao ni vyuma kweli kweli, yani ni ngumu kuwasheki.
Ndio.
Yani John Bocco sasa unaweza ukamfuata ukamwambia wewe hauna kitu, wewe hamna kitu. Mchezaji mwingine ukimwambia hivyo mmemmaliza, yeye anaweza kukwambia nitakuonesha. Sasa unaniambia mimi sina kitu, nitakuonesha mimi ni nani.
Ndio.
So then ukishafanya hivyo, maana yake ni wachezaji ambao wanaweza kahimili ile pressure ya mashabiki wengi na kukupa mazao chanya uwanjani.
Neno moja kwa mashabiki wa George Ambangile ambao wanakufuatilia ulimwenguni.
Jamani, tusali sana. Tusali sana kwa sababu Mungu ndo pekee. Sasa hivi kuna matatizo mengi sana, kuna kesi nyingi sana za matatizo ya afya za akili.
Ndio.
Yaani ukipita mitandaoni ukiwa unaangalia watu vitu ambavyo wanavyoviandika, ukiwa unasikiliza sikiliza redio ama kuanzia asubuhi mpaka usiku na mpaka ukiangalia TV, kesi ambazo utakuwa unazisikia kutoka mikoani huko watu wanaofanya, unasikia mtu kamkata shingo mke wake.
Ndio. Ndio.
That's not normal, bro.
Ndio.
Mimi niliwahi kusikiliza kesi, nilikuwa nasikiliza redio, kuna mwamba sijui kutoka wapi, sijui Simiyu, sijui wapi huko, kamkata mbibi mwenye umri wa miaka sijui 60 na kitu 70, kamkatakata vipande alafu anakula. That's not normal, bro. Let's pray a lot. Ya dunia inabadilika. Yaani mimi ujumbe wangu nautoa kwenye football, nautoa kwenye nini? Tumrudie Mungu wetu guys. Tusali sana kwa sababu mambo yanayotokea sasa hivi kwenye dunia hii it's worse, na sio tu, ndio maana nimesema kwenye dunia, sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla. Yaani kuna vitu vinatokea afu unasema kwa akili ya kawaida kile hakitakiwi kufanyika. Maanake kuna matatizo ya kiakili. Watu wanasema oh, matatizo ya akili ni mengi sana sasa hivi. So tunamhitaji Mungu wetu vya kutosha. We need to pray a lot, a lot. Na sisi binadamu tuishi katika namna ambavyo jina binadamu linavyotakiwa. Juma Nature aliwahi kusema binadamu kazi. Ni kazi kweli kweli. Tunahitaji kuwa binadamu zaidi kuliko kuwa wanyama zaidi.
Bana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, ukiona jamvi linakunjwa jua kikao kimekwisha. Mazungumzo yangu na GA Mr. George Ambangile yametamatika hivi kutoka hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo zinapatikana ofisi za Wasafi FM na Wasafi TV. Mimi naitwa Dos Santos Samis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Mpaka wakati mwingine, afana alik.